Na Linda na mtu mmoja actually.
Unajua kitu ambacho nakueleza?
Guy, na wewe unapenda kutumiwa hapa ni hata nimetoka kwa WhatsApp nikaingia kwa gallery.
Unamsevia na
Ametumiwa vitu mingi za watu tofauti tofauti. Aki umekosea mwenzako. Yaani amekaa na huyu kutoa ya miaka 6. Akijua anafika ndipo. Anakuja anapata kumbe hakuna kitu.
Si alikuwa akilala.
analala kwa bedroom yangu ndio nauliza.
Kwani si ni mama yangu?
Hakuna bedroom ya watu huku.
Kwani alikuwa alale wapi?
She's a mother.
Alikuwa alale chini.
Ni venye sikuwa ninajua
Na? Uko na mwanaume mnafanya vituko hadi unatumana hadi mapicha. Si amekutamba? Ndio amepitia dadako. Wewe ulishajua huyu amegonga wawili wote. Huyu ako na mimba ya bwana, sio bibi ya dadako.
hayo maneno, mi siyajui kwa sababu hao ni madada, siyajui kabisa.
Kwa hivyo umesema unajiamini mwanaume. Hata nikumbushe jina lako sijui mbona naisahau sahau.
David.
David, Davido. Okay. Oh, naomba unifungulie hapa kwenye WhatsApp. Niweze kupata. Hey, mtu wa kwanza umepimiwa wifi, mali. Eh? Wifi, wifi. Uko lucky. Naona bibi yako ameseviwa wifi. Bernard, lakini usijali, mtu Mungu atakuletea the right one. Kama kwa wako Mungu naye atakupa ule wako. So hapo umeseviwa wifi, hata nisisome zenyu juu. Sasa mbona nisome zao na waezi cheat, wanapendana. Si ndio? Sitaki kusoma zenyu. Ama Bernard unataka kusikia?
Sema kila kitu. Hata ama vijana wangu ni watu wakubwa. Hakuna haja tujifiche hapa ati wao ni watoto. Wewe
Hapo uko how old?
Mimi 15.
Na wewe?
15.
Oh yeah, 15. Nilikuwa nimesahau kama ni twins. Na wewe? 9. Watoto wengi uko ndani ukisoma vitu zingine wasisikie vitu za watu wakubwa. Hamjafika 18, mko under 18. Nisikuharibie watoto mseme Angie B alikuja akaharibu watoto wangu.
Ati aliharibu.
Tawaita akina baba na msije kupigana huko ndani. Juu mmetoka hapa na furugu. So hapo kuna wifi wifi, hiyo sitasoma. Hapo naona kuna bestie, bro, mom.
sasa mimi ni save aje?
Huyu nani ameseviwa mjinga ninakaa ni DP yako?
Hebu nione.
Mjinga na ni DP ya huyu. Daktari si ni DP huyu dem. Ameseviwa mjinga.
Ameseviwa mjinga nako.
Mbona usimsave Ann sis ama umsave sis Ann ama sister ya ama in law ama umsave sister ya Linda.
Mjinga hata in-law. In-law.
Mbona umemsave mjinga ama unaitwanga jina ya pili mjinga? Ayu mjinga jina ya pili. Can I see? I can see video mingi zimedeletiwa, hata kuna picha zimetumwa zikideletiwa.
So ile tunapitia.
But I can see hapa chats na ameweka hadi kwa archive. Mbona umemweka kwa archive?
Na kitu unafaa.
Hakuna kitu naficha.
Okay.
Hebu fungua.
Okay, endelea tu.
Imagine umemweka hadi kwa archive juu nimeingia kwa kila kitu. Sasa akamsema mjinga.
Nilikwambia mambo yatachemuka msichana wangu.
Jesus, even I can't read whatever I'm seeing here. I'm shocked. Daktari, I'm shocked.
Aha. Nimekuambia mambo yanachemka.
Eti baby, wacha nikuambie. Unajua ameshapitisha mtu hii so yake inakuanga mbaya. Tutafanya ile kitu akitoka juu, anafai kutoka leo jioni. Alafu make sure umenipea zile singo zako deadly deadly.
Eh? Eh?
Hivyo.
Eh? Ngoja. Single deadly. Mpaka na sister yangu.
Unaona mpaka amemtumia pusi.
So kwangu imekuwa logic.
Wa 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 wa.
Yaani mpaka wewe unajipanda wangu unatumia bwana mtu hizi vitu. Ama huyu si wewe ama huyu ni mtu naekelea mwenye si wewe.
We? We?
Is not this you.
Ni mimi.
We?
Ni mimi. Hata ukizoom ni mimi.
We?
Dada yako wewe.
We?
Ngoja nimalize.
Kaa chini. Eh.
He he.
Hata siwezi.
Eti wacha nikwambie Linda ananinyukianga kwa kitanda ni vile sitaki kumwambia. Harufu tu huko. Inashangazanga hadi naingizanga mara moja nikimwaga hadi anafikiria ni kama sinanga nguvu za kiume. Kwani Linda unanyukanga?
Hizo ni maneno tu baby. Ni maneno tu. Baby, hizo ni maneno tu, usisikie, usiamini.
Eh? Ui.
Usiamini baby, usiamini.
Ukiwa kwa nyumba yangu.
Ni maneno tu mama.
Ushaini acha ni
Eti uko serious Linda ako hivyo? Eh, amekauka sana. Kwani unakuanga umekauka?
Baby, hayo ni maneno, usisikize hao.
So hii nyumba imekuwa lodging.
Kwanza hawa watu wamekuja kuharibu ndoa yetu, hao ni watu wa gani hao?
Nilie ama nicheke?
Hii nyumba imekuwa lodging.
Hao ni watu wa gani sasa hao baby?
Nauliza.
Nilie ama nicheke?
Nikuulize Linda akuridhishi kwa mapenzi unaona uende kwa dada yake Ann? Ama hii ni namba ya sister yako, wewe hebu confirm. Uniambie kama nasoma the wrong messages ama nasoma exactly what is written there. Maybe unasema like I'm reading my own things, you can confirm it for yourself.
Huyu ni wewe. Na uko Comfortable unacheka je? Ni wewe. Si ndio? Una wewe ni wewe. Si ndio?
Baby, sasa watu hawa watu umewatoa wapi?
Hii simu nani alikununulia?
Ni wewe sawa, sikatai.
Simu yenye nimenunua ndio bado umebaiwa, si ndio? Simu yenye nimebuy bado napeana huko.
Hii nyumba unakaa ushawahi leta pesa?
Machozi yako itaenda bure.
Si ndio?
Unajuanga venye wewe unakula?
Baby, tusifike hapo baby.
David.
Lazima tufike hapo kwanza, nataka unijibu.
Tusifike hapo basi.
Sawa?
Basi tusifike hapo mama.
Kwa hii nyumba unanunuanga chakula?
Sinunui.
Unasikia unasema vizuri ufanye nini?
Sinunui.
Maji unaoga. Unajua kwenye na chotangwa.
Bibi, sasa hizi aibu gani mama?
Kazi yako inakuanga tu kulala hapa.
Mama, aibu gani hizi mama?
Pesa unanipigianga ukiwa huko nje nikutumie. Ndio unaendanga kukula na sistangu.
Baby, haya ni maneno tu.
Ndio mnakuja huku ukimwambia mimi venye nimekauka, mimi sio mtamu. Yeye ndiye anakupea na style. Ni style gani hiyo anakupea nayo mimi sikupei? Hebu niambie.
Wewe ndo nakupenda mpenzi wangu. Sikiza, sikiza.
Unanipe, kwa nini unanidanganya?
Sikudanganyi, haya ni maneno tu.
Unanidanganya kwa nini? Maneno gani? Si ungepata simu ndio hiyo imesomwa. Na sistangu shikaneni mikono hivi.
Bibi, sasa hawa ni watu wa gani? Nyinyi mmetokea wapi sasa kuharibu ndoa yetu nyinyi?
Watafanya kitu nimewaleta hapa, wewe ujue wale wametokea.
Mami, wacha kujifanya. Unajua
Nasikia?
Nyinyi sasa mmetokea wapi kuharibu ndoa yangu?
kitu ambacho nitakueleza msichana wangu.
Mmetokea wapi sasa kuharibu nyumba yetu?
Sasa hii nyumba yao mmeweka logic. Kama huwezi hata provide anything, you can't provide anything.
Na hapa kwani hamkukuwa mmemaliza kusoma?
Anakuuliza hapa, kuna kitu umesha provide?
Sijamaliza kusoma, nilitaka confirm. Jisome hizo zingine.
Wewe una provide kitu hapa?
Soma ujiangalilie, uconfirm. Useme mara Angie B anakuja.
Umelala na mzee wangu mpaka amekupea mimba ya miezi 2 kwa nyumba yangu. Mlikuwa kwanza mnalalia wapi? Juu sasa ndio nyinyi mko hapa wawili, nataka mniambie mlikuwa mnalala wapi? Kwa kiti ama ni kwa ile kitanda yangu yenye mimi nimenunua na pesa yangu?
The phone that I bought for you, unapeana tu
Hebu niambie.
Bibi, si kwa ubaya lakini usikasirike tafadhali, naomba tu.
mwanaume asifu ni kama anakufanyia kila kitu.
Niko nafaa kuwa nacheka ama usiniite baby, usijaribu hata kunishika.
Sawa, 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 usikasirike. Sikiza. Sikiza.
Usinishike. Si, hakuna kitu unasikiza.
Sawa, pole basi.
Ni wewe ni usiniambie pole, unapiga magoti nini?
Pole, pole, pole. Pole. Si nimeomba msamaha jameni.
Usijaribu kuniomba msamaha.
Unajua kitu ambacho nitakueleza msichana wangu. Huyu mwanamke anajifanya kama doli hapa. Unaona anakaa ni kama anashangaa. Lakini huyu mwanamke ndio maana nilikwambia huyu ni msaliti. Ni msaliti. Huyu ni msaliti. Huyu hakuna kitu hapa. Hata penye huyu alikuwa anasema ati wewe tuna communicate. Hakuna kitu. Huyu ni msaliti. Unaona anakaa anashangaa. Anajifanya kama hakuna kitu anafanya.
Okay, let me finish reading both phones, then we judge from that point
Yeah.
The phone is here, the phone is here.
because
Ndio hii yangu ingine.
This is the phone.
hapo tumeconfirm. Let us confirm from this. Hey, msichana ambako natumia Z Fold 7, the latest Z Fold. Hii ndio Z Fold kubwa guys. Yaani pesa za Bernard zinakukalisha vizuri. Guys, ona he? Hii ndio latest kwa soko. Hakuna kubwa ya hii Z Fold. So you're using Z Fold 7. You can open.
Pesa zangu zinaenda bure. Unatomba alafu unalipa mwanaume anakutomba unamlipa na pesa zangu, si ndio? And that is it.
Aha. Hii ni WhatsApp.
Bro, unanijua? Ushawahi niona mahali?
Huyu naitwa ameandikwa David. Hakuna mambo ya baby nini, ni David tu. Okay.
Mimi hata sijawahi nunua simu kama hiyo, but I'm just sacrificing.
Tukiangalia hapa from the other side, nimeona Cezanne, mom. Okay, you talk, unapenda kuongea na mama yako sana. Ama wewe ni wanaitwa nini wale watoto wa mama yao?
Mommy is girl.
Wa mama.
Yeah, mommy's girl. She's mommy's girl actually. Nimeona anapenda kuongea na mamake sana. And kutoka hapo
This is what you have been doing for the past year.
Mimi hata sitaki kusikia sauti.
naona mwingine hapa ameandikwa bebe.
Na wewe unajua naweza kumaliza.
Who is bebe? Who is bebe? Who is bebe?
Huyo ni rafiki yangu wa high school.
Ebu confirm my number there.
Hebu fungua hapo kwa baby, fungua.
Jesus Christ. Are you still working on a bar? Bado unafanyanga kazi kwa bar?
Nilikwambia msichana wangu hiyo mambo yatachemka. Na ndio bado.
Je, amemwambia aje leo utakuja saa ngapi job? Akamwambia anaweza fika late but ile masaa yetu tukitokea kazi tunaenda kufanya ile kitu. Akamwambia okay, wapo wewe ndio utakuwa junior, nataka unisavie vile unanisavia kama kawaida. So unajua ukinisavia pia tukifanya ile mambo mengine na kuanga mambo shwari. Akamwambia haina shida. Okay, naelekea saa 12 hivyo, so hiyo pesa upeleke mahali pengine, hakikisha pesa mimi nimepata. Hapa akamwambia we, alafu ya jana ulinipea haraka haraka kwa nini? Jana nini ulikuwa unapeana haraka haraka?
Akamwambia I was worried juu mama alikuwa kwa nyumba. Mama alikuwa kwa nyumba. Eti I was worried juu mama alikuwa kwa nyumba na pia bebe wangu alikuwa mapema ndio maana. But I promise you nikikuja nitakupea yote. Yote ni gani? Hata mimi mnifunze. Hii dunia iko na mambo.
Huyo usitake kuyafunza hayo.
Hivi kusema ukweli, haya maneno ninasikia ni ukweli?
Hayo ni madhaifu hayo.
Haya maneno
So umesikia wanafunzi
Eti na nakumbuka uliniambia yule bwanako anakuanga na kale kakitu kadogo hata akaingia hata kidogo. Yaani yote mnachomeana. Huyu akienda kwa huyu kwa na kadogo, mwingine imekauka.
mwingine inanuka.
Sasa nani mwingine inanuka.
Yaani unapeana yote mpaka ikifika kwa nyumba yako inanuka. Hiyo ndio mambo ambayo msichana wangu, kuna mambo ambaye
Linda. Linda. Sasa hiyo ndio imekuwa topic of the today, si ndio?
Na Linda na mtu mmoja actually.
unajua kitu ambacho nakueleza.
Guy, na wewe unapenda kutumiwa hapa ni hata nimetoka kwa zangu nikaingia kwa gallery.
Unamsevena bado
Ametumiwa vitu mingi za watu tofauti tofauti. Wewe ushikangi, mbona ushikangi simu yake? Hii ni maisha gani mnakaa?
Mbona?
Hebu shika uone kama yako kuna yenye inalingana hizi ninaona hapa.
Hebu angalia.
Ujipee macho. Wa
Na bado mna communicate please naye nilikuona, eh?
unanichiti kweli?
Na kuchiti wewe, nyamaza kwanza. Nyamaza,
Hebu tulia mama.
Wewe umeona size ya kitu yako ambayo naona zimetumwa hapa.
usijaribu kusema kitu. Wewe ushainipea pesa.
Si naona?
Hivi una mume hukuniambia, sio? Saa hizi bado unachiti.
Nina waume wanaonipea pesa.
Alafu nikuulize. Hebu ngoja.
Wewe unanipeanga pesa.
We, picha yangu inafanya nini hapa kwa hii inbox ya jamaa?
Shit.
Ha? Picha yangu inafanya nini kwa inbox ya jamaa?
Akisiamini.
Ha? Inbox bado natuma picha zangu, si ndio? Then at the end of the day utanipigia simu na kudani iko hivi na hivi na hivi. Si ndio? Hebu niambie mahali nimekosea. Ma'am, simu yangu iko hapo. Angalia anything. Niambie inakuwa communication inakuwa
Aki umekosea mwenzako. Yaani amekaa na huyu kutu ya miaka 6. Akijua anafika ndipo. Anakuja anapata kumbe hakuna kitu.
Yaani wewe umeaa watu wote mpaka kwa club unaenda.
unasikia mama? Acha acha.
Yaani sasa hata ana hata hiyo kuleta, hata akiingia kwa nyumba, hata angekutana na huyu angekuwa na hiyo feeling.
Unajua sababu gani nilikuwa nakwambia saa zile? Hebu piga hii picha. Hapo nilikuwa nimesema bibi yangu alikuwa na depression nyingine. Yaani ushaona mtu mwenye ako na mimba but roho inachafuka. Saa zingine unamfanyia kitu hataki. So that's ilifika mahali sasa nikachoka, nikasema sasa bibi wana bibi aje. So from there nikaenda kujibangaiza nje. Naelewa. Mimi hata pombe sikuwa nakunywa kitambo. Ndio nikaanza kukunywa pombe. Nasikia? So kwenda kukunywa pombe nilikutana na huyu. So nikiwa nje niko tu sawa. Nikirudi kwangu siko poa. Unaona? So from there hapo ndio tulianza communication between my wife and the kids ikawa inapotea hivyo. So si ati nilikosea bibi yangu ama nini, ni ile tu like kwa nyumba unajua lazima watu waongee. Lakini sasa si nikifika kwa nyumba hakuna mwenye anataka kuongea. But nilikuwa nafanya kila kitu. So from this lady huyu akakuja akaniambia ako na ball. Ball niliambiwa after 5 months, ako na miezi 5.
Ndio unaambiwa.
Ndio naambiwa ikibaki sijui some 4 months, sijui 3 months ndio akujazaa. Na hata wakati nilikuwa nazaa hakuza kawaida. Nilitafuta 40K. Kafanyia operation ndio yako hapo. Sasa anajua vizuri hawezi beba ball, anajua. Daktari alisema ni mtoto ngapi? And that is it. Hataweza tena. And this 90,000 napiga ndugu yangu ni jeshi.
So,
Nikamwambia niko hivi na hivi na hivi, but kuna venye nimeenda hasara kidogo, so nataka tu do 90 ni boost ka biashara yangu hapa, then from there nitakurefund. I've never refunded that money and is now almost 6 years.
Ndio naona huyu ndugu ambaye anasema ni ndugu yake, si ndugu yake wa halali ambaye mamake alikuja naye. Yaani vile umeona hawa watoto huyu amekuja na huyu. Kwa sababu yeye kwa mamake ndio first born kwa ule babake sasa mzazi. Lakini kwa ile mahali huyu mwingine amekuja, huyu mwenye anasema huyu ni kama alikuja, mama alitoka mahali alitoka, alikuja kama ako na mtoto mwingine nje. Umeelewa? Sasa ile urafiki ile unaelewa, kuna ile mnapelekana vizuri na mtoto wa nje pia anaweza kukusaidia. Na ndio maana unaona kwao huyo alikuwa anasema mwanzo yeye ndio first born. Na huyo ambaye anasema kwa sababu ni mtoto wa nje. Umeelewa?
Na kitu ambacho mimi nitakueleza mami, nyinyi mnaishi kwa hii nyumba, mnatumia bwana, mnashare bwana, mnafanya vitu ambavyo havieleweki, mnafanya vitu ambazo hazina msimamo. Na sasa mko hapa bado kuna mambo ambayo yanaendelea. Msichana wangu, ukiingia katika hii nyumba kuna vitu nilishaviona. Na ni vitu ambazo ni maagano ambayo huyu mwanamke ashaweka maagano fulani na hizi vitu. Umeelewa? Na ndio maana unaona wanaume wanamfuata kwa sababu yeye mwenyewe alijipeleka kuenda kutafuta kwa waganga madawa za kupendwa na wanaume. Na ndio maana unaona anafanya hiyo ukahaba.
Akili haifanyi.
Umeelewa? Hiyo ukahaba anaona kwake inamletea pesa.
Akili haifanyi. Alafu napitia pesa kama hii. Sasa hizo pesa nilikuwa nakutumia ziko wapi? Ha? Pesa nilikuwa nakutumia ziko wapi?
Sina.
Umekuwa ukilisha mume wenyewe.
So hata kitu sijaelewa, wewe ni ukweli uko na mimba? Sijasikia point yako.
Yeah, niko nayo. Kuna
Mimba ya nani?
Kwangu. Si ndio?
Kuna
Hata kama mlihama huko, si pesa zangu zinalipa hii nyumba. Huyu jamaa anatoa do. Anatoa pesa ya chakula.
Hatoi, hatoi.
Si kwa hapa ni kwangu.
Lakini anatushughulikia vizuri.
Sawa. Continue. Nataka kuona mtasurvive aje. Na kwa hii nyumba mnatoka.
Tutatoka kwa nini kwa hii nyumba?
Mnatoka.
Tunatoka kwa nini?
I'm assuring you. Tutatoka kwa hii nyumba. And let me call my brother.
Sasa si wewe ndio umekuja kwa hii nyumba, wewe ndio unafaa ukuwa unatoka.
Natoka.
Wewe ndio unafaa kuwa unatoka kwa hii nyumba.
So umesikia dada yake amesemaje? I'm the one who's paying this rent.
Na sasa si nyumba
Sinawalisha, viti ni zangu, friji ni yangu, TV ni yangu.
na watoto watabaki na nani?
Kulea watoto haina shida, nitawapeleka hata children's home.
Kwa nini upeleke watoto children's home na wako na mtu anaweza walea? Si mimi ndio nimekuwa nikilea watoto.
Nani wewe? Unawalea?
Si nimekuwa nikiwalea?
Na tutu turoa kako kadogo, tutu karo ya nini?
Na wewe kwanza ulishika
We,
Ngoja,
mimba
kwenda huko.
vita ya nini wewe?
ya mzee wangu aje?
Vita ya nini? Kaa hapo pia wewe.
Ah, huyu kwanza ako na mimba ya mzee wangu.
Wewe sasa unataka kugonga mwenye kwa ujauzito? Ha?
Yeye na huyu mzee wangu nataka watoke kwa hii nyumba.
Hakuna until hii
Hatutoki, tuko hapa sana.
Ninataka
kesi imemalizwa.
Hapa hatutoki.
mtoke, hapana.
Nasikia?
Huyu na mzee wangu waende na hiyo
My friend, be ready for
Mzee wako kwanza sahau, sio mzee
mimba yao.
unaenda jela.
wako, ni baba mtoto wangu.
Hata kama ni baba ya mtoto wako, nataka mshikane na yeye mikono venye tu mlipeana hiyo mimba yenu, shikaneni mikono hivyo mkienda.
Yeah, na hapa hatutoki. Ah, kuna kutoka tunatoka.
Amka. Mshikane. Wewe kwanza uletangi pesa, usinishike.
Ngoja ngoja. Subiri, subiri, ameenda anatengeneza mambo.
Hakuna kitu nasubiri, uletangi pesa kwa hii nyumba, hata uletangi kitu. Shikaneni na huyu.
Subiri, subiri kidogo.
Ah, tuende,
Venye
Subiri kidogo.
hakuna mahali tunaenda.
Subiri kidogo.
hata labda venye mamangu ako kwa hii
Wewe pia ulikuwa hapa?
Subiri kidogo.
Ha?
nyumba, labda inaweza kuwa mnalala na yeye pia.
Ulikuwa hapa, ngoja, ulikuwa hapa? Umekuwa hapa hii muda mrefu, nimekuwa hapa, nimeingia hapa.
Nilikuwa hapa.
Ah, Linda.
Ha? Hivi ndo mnanitreat na hivi ndo mnatreat na huyu ni msichana, hebu simama hapa. This is your daughter.
My daughter, usifukuze, unajua ni sister yako.
Alafu mnanitreat hivi. Ah, ngoja, relax. You have been treating me your daughter this way and this is your daughter, this is your daughter. And you know very well she's my wife.
Sijajua hiyo maneno.
Huh? And who is this then? Hujajua na uko huko tena unakaa kwa bedroom yangu.
Sijajua. Sijajua.
Bedroom yangu ndo unaenda unakalia.
Ah, usifukuze dadako.
Huh? Bedroom yangu ndo unaenda unakalia. Asifu ni kama pia nimekuoa, si ndio?
Sikuwa nimekuona.
Hata kama wewe ni mother in law.
Jesus Christ, by anakaa master
Sijakuona.
Ha?
bedroom. This is a master bedroom.
Ha? Unakaa kwa bedroom yangu.
Sijakuona. No, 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 sijakuona.
Sikia. Nasikia.
Hapa ni master bedroom alikuwa ndani.
Mbona ufala?
Hey Jesus, huyu mama ako na tabia.
Huyu mama si mtu ambaye ni mtu mwaminifu.
Unaleta di mwanaume kwa hii nyumba.
Huyu si mama si mwaminifu.
Hmm? My friend, know where you're going. Daktari. Hiyo mlango. Hiyo mlango sitaki ifungue.
Haiwezi fungua.
Hakuna
Mi ile kitu ambayo nataka kujua. Tunataka kujua huyu mama kwa nini amekaa masaa yote na amesikia tuko hapa.
So
Na si ati sikuwa nimemwona msichana wangu, nilikuwa nishamuona. Na ndio maana nilikuwa nangoja nione atajitokeza ama mimi mwenyewe nimtoe.
Nyinyi mkiona
Okay.
Lakini sasa hivi amesikia wasichana wake wanapigana, anakimbia hapa kukuja, usifukuze, usifukuze. Yaani akishajua kila kitu kishaharibika.
huyu mama amekuja hapa juzi. Amekuja juzi, huyu ni mtu mzee, sio kama nyinyi, amechoka, anafaa alale. Si anafaa akilala.
analala kwa bedroom yangu ndio nauliza.
Kwani si ni mama yangu?
Hakuna bedroom ya watu huku.
Kwani alikuwa alale wapi?
She's your mother.
Alikuwa alale chini.
Ni venye sikuwa ninajua.
Na? Huko unajua wewe umekaa hapa miezi ngapi?
Msichana wangu, unajua nimekuja hapa, usifukuze, unajua ni dadako.
Umekaa hapa miaka ngapi?
Kama ni dada yangu, lakini kwa nini alale na mzee wangu mpaka ako na mimba yake?
Eh? Hapana, unajua nyinyi ni
Wait
Wewe kama mama,
damu moja, nimewazaa.
a minute. You want to see who I am?
hata kama
Wait a minute.
Eh?
sisi ni damu moja, wewe kama mama yangu unafurahia kumuona?
Hapana, unajua nimewazaa, nyinyi ni dada moja, unaona?
Huyu nani anapiga?
KDF John.
Huyu nani anapiga?
Damu ni moja.
Si unamjua?
Eh.
Bro, nowhere auto escape. Bro, nataka tusikize kitu inafanyika hapa ndani. Kama uko area tafadhali ukam tu sahi sahi. I have a serious issue here. Sawa, nimeweka hivi ndio asikie. Na sitakata simu, atasikia. So umekuwa ukifanya hivi, mama yako analala kwa bedroom yangu, uko na mwanaume mnafanya vituko hadi unatumana hadi mapicha. Si amekutamba? Ndio amepitia dadako. Wewe ulishajua huyu amegonga wawili wote. Huyu ako na mimba ya bwana, sio bibi ya dadako.
Hayo maneno mi siyajui kwa sababu hao ni madada, siyajui kabisa.
Mbona huwezi yajua? Si huyu ni mtoto wako? Huyu nikuulize, huyu ulimfahamu aje kwa hii nyumba?
Huyu ni mtoto wangu, huyu ni msichana wangu, pia huyu ni msichana wangu.
Aha. Aha.
Lakini huyu pia unajua mimi kwa rumu nakanga ndani nalala.
Hapo sijaongelelea, nataka tu niambie, huyu ulimfahamu kama nani kwa hii nyumba?
Yeah.
Alikuwa wa huyu ama ulikuwa unamfahamu juu ya mimi?
Unajua kwa ananiambia kama kwa wewe ni nani kwake kwanza. Sijui.